Haleluya. Natamani kuwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibuni katika kujifunza neno la Mungu. Jumapili iliyopita tulianza mtiririko, series ya fundisho la mwamini na maisha ya imani. Tulieleza mwamini ni nani, imani ni nini, na leo tunaendelea. Lakini kwa ufupi, mwamini ni mtu anayeishi kitu anachokiamini. Anaamini kama kipo hata kama hakipo. Hakioni lakini anaamini kwamba kipo, anakiishi. Unaamini kuna ulimwengu fulani unaishi. Wewe hapa ni mwamini kwa sababu unajua siku ukifa unataka kwenda kumwona Mungu pia. Haleluya. Sasa kwani umeshamwona Mungu kwenye ile mbingu unayotaka kwenda? Kwa hiyo wewe ni mwamini. Sasa kwa hiyo nazungumza na mwamini. Wapo wanaoamini vingine, tulizungumza Jumapili, lakini sisi sasa leo tunazungumza imani yetu sisi kama Wakristo. Sasa hiyo ni imani. Kuamini ni nini? Sasa mwamini anapaswa aishi kile anachokiamini. Sasa kuamini ni nini? Unakiamini kile belief ni kukubali tu, kwa lugha nyepesi unakubali kwamba kitu hicho kipo hata kama hakipo, na kwamba hicho kitu unachokiamini kama kipo unajua ni cha kweli tu, na wala uhitaji uthibitisho kujua kwamba kile kitu ni cha kweli. Wewe unaamini tu kipo kwa sababu kipo, kwa sababu unaamini, basi ndivyo ilivyo, ndio kuamini. Na Jumapili pia tulizungumza kwa habari ya imani, ambapo tuliangalia kutoka kwa Waebrania sura 11 mstari wa kwanza, imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika ya kwetu sisi na mambo yanayotarajiwa, mambo yasiyokuwepo. Sasa unahitaji kuwa hamnazo katika mwili ili ukapate kuwa na hakika na kitu unachokitarajia na kitu ambacho hakipo. Lakini sisi tunazo katika Kristo Yesu, katika Roho Mtakatifu, tunaamini vitu ambavyo kiuhalisia ni vya kweli. Hebu fikiria, uliwezaje kuja hapa kanisani? Kuna kitu ulikiamini ndicho kikakuvuta ukaja hapa kanisani. Kwani hamnazo? Unazo tena, unazo akili timamu. Tuliaminije tulivyookoka? Tunaamini kitu ambacho hatukioni, lakini kile kitu kipo. Hiyo ndiyo imani. Unapata ushuhudio, yani conviction ya ndani. Ndani unakuwa na hakika kwamba hiki kitu kipo hata kama hakipo. Ndio maisha ya, ndio imani sasa. Sasa neno la Mungu linatuambia katika Waebrania 11 mstari wa 6. Kama mtu hautafikia kiwango hicho cha kuamini mambo yanayomhusu Mungu kana kwamba yapo wakati hujayaona, haiwezekani tu kumpendeza Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe tunayemwamini hatujawahi kumwona. Lakini tunaamini kwamba yupo. Tunaamini kwa namna gani? Tunaamini kwa sababu tunaona vitu vilivyopo, alivyovitenda. Hebu jaribu fikiria tu, hata kama mimi kuna wakati naangaliaga maisha ya wanyama. Hata kama ukiangalia kuku kama kuku tu, akivamiwa na nyoka, ana watoto wake na anajua pale nitakufa, lakini ndani mwake amewekewa ile hali ya kupambana na nyoka ili akapate kuwalinda watoto wake wakati anajua kwamba atakufa. Na kuku huyu utamkuta kwa mazingira kama hayo, yuko kama kuku huyu, yuko kama kuku huyu. Ni nani aliyeweka kitu cha jinsi hiyo huku na huku na kule? Kwa hiyo Mungu yupo, hata ukiangalia uumbaji wako na vitu vinginevyo vyote, very programmed, systematic, vipo. Na Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tuliangalia ile wiki iliyopita na tukasema pia kuna mambo machache ambayo tunapaswa kuyazingatia, kwamba kama Mkristo ni vizuri kufahamu na kuelewa Na sio tu kuelewa, pamoja na kuamini kisichokuwepo. Kama Mkristo, kigezo chetu cha kwanza ni neno la Mungu, Biblia. Kwamba Biblia ni neno la Mungu, lakini Biblia ni kitabu, lakini Biblia ni neno la Mungu. Kwa hiyo haya yanayoenda kuyazungumza siku hii ya leo yatajikita pia katika jinsi gani tunavyoiona hiyo Biblia inasema nini. Lakini kama Mkristo najua unaamini Biblia neno la Mungu. Sasa kwa sababu naamini Biblia neno la Mungu, nitaenda kujenga leo katika ile hali ya kuelewa kilichoko katika neno la Mungu, kwamba alivyojifunua ndivyo alivyojifunua, Biblia inavyosema ndivyo inavyosema. Kwa hiyo tunakiamini kile kilichoko mle ndani. Lakini tukishakiamini kile kilicho ndani, tunakiamini kile kilichoko ndani, tunaishi ile lililoandikwa mle ndani, lakini sasa tunakuwa attentive, tunakuwa katika hali ya kusikiliza sasa kile kilichoko ndani kinachonihusu mimi, kwa sababu sio kila kilichoko mle ndani, of course kinatuhusu wote, lakini kwa habari ya utendaji kazi, sio kila kilichoko mle ndani kinamhusu kila mtu. Haleluya. Nikutolee mfano. Wengine Mungu amewapa karama ya kutenda miujiza, na wengine amewapa ualimu, kwa mfano kama huo iko ndani mwao, wakifundisha neno la Mungu utaelewa. Sasa asipotenda miujiza, kwamba kwa sababu sitendi miujiza, yaani nikiombea watu hakuna miujiza, yaani kitu kinaumbika kisichokuwepo. Mtu alikuwa hana mguu, ndio muujiza, unaomba muujiza unaota. Kuna watu Mungu anawapa hiyo, wengine hawapi hiyo, anawapa muujiza wa kukufundisha ufahamu unabadilika, unakubaliana na Mungu, ni muujiza. Unaenda sawasawa na neno la Mungu. Sasa tunaenda kujifunza katika namna hiyo ili tufikie hatua ya kuyaishi maisha ya imani kutokana na ile portion ambayo Roho Mtakatifu anataka mimi niweze kuitumikia katika kusudi la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na imani kama nilivyosema Jumapili, tunayojifunza sisi hapa kwa muktadha huu, sizungumzii imani ya kwamba ni zaidi ya kile kilichoandikwa katika Biblia. Yaani Biblia inasema hivi, lakini ikishasema hivi, Roho Mtakatifu amenisemesha mimi nini ili nikapate kukiishi kile ambacho Roho Mtakatifu ameniambia, kwa sababu hicho ndicho kinacholeta matokeo ya kile tunachojifunza. Nitaifafanua baadaye. Sasa kwa maana hiyo, anayetusemesha ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika hii safari ya imani, naomba siku zote tukumbuke kwamba kama watu tunaomwamini Roho Mtakatifu, ni safari inayowezekana tu pale Roho Mtakatifu anapokuwa ameachiwa kutenda kazi ndani mwetu. Kwa sababu Yohana 16 mstari wa 14 hadi wa 15 tulisema ya kuwa Roho Mtakatifu anatuambia tunayopaswa kuyajua, anayafunua, hata mafumbo ya Mungu anayafunua,
Anatufundisha, anatusaidia tukapate kujua. Unanisikia kule mwisho? Ya, Roho Mtakatifu anatusaidia tukapate kuelewa, anatufundisha tukapate kujua, lakini anapotusaidia na kutufundisha, anatwaa katika yaliyo ya Yesu Kristo, kwa maana ya kumtukuza Yesu Kristo, alafu anatuambia sisi. Kwa hiyo maisha ya imani hayawezi yakawa makamilifu pasipo kuwepo na mahusiano kati ya mtu na Roho Mtakatifu. Sasa tunapoanza siku hii ya leo, ninakuomba ufanye pia tafakari, sio sasa hivi tu, ila kuanzia sasa hivi na kuendelea, kuhusiana na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Unapaswa uwe attentive, uwe na hali ya kusikiliza Roho Mtakatifu anataka kukwambia nini. Ukiwa nayo hiyo, hiki tunachoenda kujifunza kitaleta matokeo yanayokusudiwa. Roho Mtakatifu, kuwa katika hali ya kusikiliza.
Na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani, wakatoka kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaroni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. It's very interesting. Abraham anatengwa na Mungu akapate kuachana na familia yake, akapate kuachana na ndugu zake. Sema tu kwamba it's very funny kidogo kwamba alisubiri mpaka babake alipokuwa amekufa alafu ndiye akamuita. Sasa hiyo ni subject nyingine. Sasa Mungu anamwambia achana na ndugu zako uje. Swali linakuja, alijuaje kwamba huyu ni Mungu anayenisemesha mimi? Kwa sababu tunaangalia maisha ya Abraham na sisi tunapaswa kujiuliza, nitajuaje ya kwamba huyu ni Mungu anayenisemesha mimi? Abraham alijuaje? Ni swali ambalo ni vizuri tukajiuliza. Lakini alipojua, alimsikia Mungu, akachukua hatua. Alivyojua. Alijuaje ni swala lingine. Lakini alipojua, alichukua hatua, akaenda sawasawa na ile sauti ilivyomwambia. Na kama tulivyosoma katika hiyo mistari, Mungu hakumwambia ya kwamba utaenda wapi. Alimwambia utaenda mahala nitakapokuonyesha. Kwa hiyo alitii akiwa anaenda mahala asipokujua, lakini Mungu amemwambia ondoka, njoo nifuate, nitakuonyesha. Akaondoka akaenda kumfuata pasipo kujua anakoenda. Alipoondoka akaenda akapita katikati, akaondoka na vitu vyake, akaondoka hakuacha chochote, akaondoka na watu wake, akaondoka na ndugu yake Lutu, akaamua kuanza safari na mke wake. Wakapita Kanaani, wakaingia humo, wakapita nchi, wakapita mahali patakatifu pa nchi hiyo ya Kanaani. Alafu ndio Mungu akamtokea akamwambia, hii nchi, hii nchi, hii nchi nitawapa uzao wako. Haleluya. Mstari wa 7, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kwa hiyo alipoenda akapita katika nchi, Mungu akamwambia, hii nchi nimekupa. Nimekuwa nikijiuliza, kwani baada ya Mungu kumwambia hivyo Abraham aliitwaa ile nchi? Biblia inatuambia alipopita katika ile nchi, ile nchi ilikuwa na watu. Pamoja na kwamba ilikuwa na watu, Abraham alimtolea Mungu, alimfanyia Mungu ibada, alijenga madhabahu katikati ya nchi, akamfanyia Mungu ibada kwa kumshukuru, kwa kujua Bwana umeniambia hapa nitakupa.
Mungu amekuwa akisema na sisi katika maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Abraham alifahamuje? Abraham ni kizazi cha Nuhu, yule aliyetoka kwenye gharika. Kwa hiyo si kwamba alikuwa hana taarifa ya Mungu kuongea. Kwani Musa aliandikaje kitabu cha Mwanzo wakati yaliyotendeka yeye hakuwepo? Ina maana alikuwa na vitu ambavyo katika familia kama walikuwa wanazungumza, wanashirikishana, wanayafahamu, wanafahamu kwamba Mungu anaongea. Kwa hiyo palikuwepo na utayari, yalikuwepo na mazingira yanayoashiria kwamba Mungu huwa anaongea. Kwa hiyo alivyoitwa na Mungu akaamua kuchukua hatua bila kuwa na mashaka. Tuko mahali hapa kama kanisa, tuko mahali hapa kama familia ya Mungu, tunajifunza neno la Mungu kupitia katika neno lake Biblia. Kuna mtu asiyejua kama Biblia neno la Mungu? Kuna mtu mwenye wasiwasi kama Biblia neno la Mungu? Kwa hiyo kumbe Mungu anaongea, tunafundishwa Mungu anaongea. Warumi 10 katika safari yetu ya imani, Warumi 10 mstari wa 17 tunaambiwa basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndiyo chanzo cha imani. Ibrahimu sio kama Mungu alivyomuita akamwambia toka nitakuonyesha, ndio ilikuwa chanzo chake cha imani. Alikuwa anamfahamu Mungu kwamba yupo, isipokuwa ile sauti ilikuwa haijasikika masikioni mwake. Iliposikia akawa na uhakika na ufahamu kwamba Mungu ananiita. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Fanya tafakari ya maisha yako. Chanzo cha imani. Yamkini yako mambo ambayo umeyaombea mara nyingi, na kuna wakati umepitishwa katika mazingira ya kuwa na ufahamu fulani, unashindwa kujua kwamba ule ufahamu umetoka wapi. Ule ufahamu unakuongoza kufanya kitu fulani, alafu unashindwa kuchukua hatua. Lakini imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yamkini hata sasa hivi ninavyoongea, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe katika mazingira yako. Hivyo hivyo anavyoongea na wewe, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa sababu maneno haya tunayoyazungumza ni roho, na hii roho inafanya kazi, inazungumza na wewe, inazungumza na sisi. Yamkini Roho Mtakatifu anakusemesha kwa habari ya familia yako, yamkini Roho Mtakatifu anakusemesha kwa habari ya maisha yako, yamkini anakusemesha kwa ajili ya nchi yako, yamkini anakusemesha katika mazingira yako, yamkini anakusemesha kwa namna anavyokusemesha na kuambia chukua hatua. Kinachohitajika ni kuchukua hatua. Ukishachukua hatua, kwanza uamini kinachosema kama hakipingani na neno la Mungu, ndio chanzo cha imani. Bwana akikwambia fanya, fanya. Akikwambia tenda, tenda. Alafu usubiri ukapata kuuona ukuu wa Mungu katika maisha yako, kama hatua ya kwanza ya imani. Unajua, Kwa sababu alikuwa anapaswa kuishi imani. Imani tunapaswa kuiishi. Haijalishi kwamba unaona hivyo vitu katika uhalisia wa nyama, hauvioni katika uhalisia wa nyama, lakini imani tunapaswa kuiishi. Tukiishi imani, ndipo udhihirisho unaanza kutokea kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya! Kuja katika ulimwengu wa kimwili. Ukiishi imani, kuna udhihirisho tu lazima utatokea. Ukimwamini Mungu kwa jambo fulani litatokea. Kwa mfano, kama katika matangazo uliyosema, wanaume wamemwamini Mungu kwa eneo fulani, kuna jambo litatokea. Kwa nini lisitokee wakati umemwamini Mungu kwamba hilo jambo litaenda kutokea? Kwa nini usione matokeo halisi ya udhihirisho wa vitu vinatoka katika ulimwengu wa roho vinakuja katika ulimwengu wa kimwili? Haiwezekani. Tunaishi maisha ambayo vitu vinadhihirishwa, vitu vinafunuliwa, vitu vinawekwa wazi. Na baada ya hapo tunaendelea kupokea. Tutaendelea sasa. Abraham alivyokuwa ameitwa na Mungu, alipomwambia Waibrania 11, niliwaambia Jumapili kwamba tutasoma sana Waibrania ile 11, niliwaambia kwamba tuisome, tuipitie pamoja na Mwanzo sura 12 na kuendelea. Lakini Waibrania 11 mstari wa 8 inasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata urithi. Lakini akaondoka akajua asipokujua, akaenda asipokujua. Anaenda akitegemea atapata urithi, lakini anaenda asipokujua. Nafikiri Bwana amekugusa kwamba ukija mahali hapa kuna ukombozi katika nafsi yako wa kumfahamu Mungu utakaotendeka. Sasa wewe njoo tu. Hata kama unafikiri hapo upajui, wewe njoo tu, alafu baadaye utajua tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe mnataka niongee kwa sauti ya chini. Ukiguswa unachukua hatua, unafanya. Unaondoka kwenye comfort zone. Unajua kuambiwa kwamba ondoka kwa ndugu zako, achana, unatoka katika comfort zone, mazingira uliyoyazoea, watu uliowazoea, tabia uliozoea, vitu ulivyovizoea. Unaambiwa chukua hatua, alafu utamuona Mungu.
Wakati mwingine ni changamoto.
Wakati mwingine ni changamoto. Na hata kwa habari ya utoaji tulivyojifunza ile somo asubuhi kwamba kumtolea Mungu kwa kiasi gani ni proportion ya kile ulicho nacho. Sasa proportion ya kile nilicho nacho, proportion ya kile nilicho nacho, mimi napata milioni 20 kwa mwezi, proportion ya kile nilicho nacho. Kumtolea Mungu ni swala la imani. Haleluya! Na hata kuomba ni swala la imani. Kuwaombea watoto wetu walioshindikana kitabia ni swala la imani. Kuwaombea ndugu zetu ambao tunaona wanatuudhi, badala ya kuwalaani tunawaombea wakapata kumgeukia Mungu, wakaishi maisha matakatifu, ni swala la imani. Ukiona mazingira yanakwambia huyu anakuudhi, lakini ndani mwako unaambiwa muombee, chukua hatua, muombee. Na isitoshe kama Mkristo anayekuudhi, kama kipimo ni neno la Mungu, anayekuudhi hata bila kusikia nafsi inasemaje, hatua ya kwanza ni kumwombea, kwa sababu waombeni wanao waudhi. Haleluya. Kipimo cha maisha yetu ni neno la Mungu. Kwa hiyo kuna vitu tunapaswa kuvichukua, lakini kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anapotusemesha tunapaswa kuvichukua na kuvifanyia kazi. Unajua, huu mstari naomba tusome, yani tufungue Biblia mpaka tufike hapo wote kwenye Waebrania sura ya 11. Wote tufike pale, nataka tusome huu mstari. Mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini tuangalie mstari wa 10 kwa umakini. Waebrania sura ya 11 mstari wa 9 hadi wa 10, lakini mstari wa 10 kwa umakini. Kwa imani Kama tunafikiri tumefika. Waebrania sura ya 11 mstari wa 9 hadi wa 10. Tusome mstari wa 9 hadi wa 10, lakini mstari wa 10 kwa umakini. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Hebu tuangalie maisha ya baba yetu Ibrahimu, baba wa imani. Alipoambiwa ondoka, uachane na ndugu zako, alafu nitakuonyesha nchi, nitakuonyesha mahala pa kwenda, nitakubariki, akatamkiwa. Alipoanza tu kuchukua hatua, pap, miguu yake Ibrahimu pasipo kujua ikaelekea Kanaani. Haleluya! Akapita Kanaani, akapita katikati ya nchi, akafika mpaka katikati ya nchi, akafika mpaka patakatifu pa ile nchi. Alafu Mungu akamtokea akamwambia, hii nchi nitakupa. Wakati mwingine umbali uliopo katikati yetu na udhihirisho wa ahadi aliyotupa Mungu ni umbali unaotokana na kuchukua au kutokuchukua hatua. Haleluya! Kuchukua au kutokuchukua hatua ndiko kunakoleta umbali kutoka katika kile alichotuahidi Mungu na kupokea kwetu. Kwa sababu alipoanza kutembea, Mungu alimuongoza akaenda katika nchi ya Kanaani, akaipita mpaka akapita katikati. Alafu Mungu akamwambia hii nchi, nitakupa. Akamtolea Mungu sadaka, akamjengea Mungu madhabahu, akamshukuru Mungu mahali pale. Lakini Waebrania sura ya 11 inatuambia Ibrahimu aliendelea kuwa na imani. Imani aliyokuwa nayo kwenye mstari wa 10 inasema yeye alikuwa anautazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Yaani Mungu amemwambia atakupeleka katika nchi, yeye ana picha ya Mungu kumwambia atakupeleka katika nchi. Kachora picha yake. Lakini pamoja na kuchora picha yake, aliendelea kumwamini Mungu. Haleluya. Haleluya. Au mnafikiri Ibrahimu alipotoka hakuwa na picha ya nyumba ambayo ya mji ambao Mungu amemwambia? Waebrania anatuambia aliutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa hiyo matokeo yake ya kutazamia mji, mstari wa 9 unatuambia kwa hiyo akakaa katika nchi ya ahadi, anakaa pale ambapo Mungu anataka kumweka akae, lakini anakaa kama hiyo nchi si yake, lakini ile nchi ni yake. Yaani tayari yuko kwenye nchi yake ambayo Mungu amempa, lakini kwa sababu amechora picha, anakaa katika nchi aliyopewa na Mungu kana kwamba yeye ni mgeni katika ile nchi, na anakaa humo pamoja na walioahidiwa, kwa sababu Mungu alimwambia nitawapa uzao wako. Tayari ana uzao wa Isaka, tayari ana uzao wa Yakobo, lakini anakaa kwenye hema ndani ya nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ana perception fulani, ana matazamio fulani. Kitu gani nataka kueleza? Haijalishi mtazamo wako unapoanza hatua yako ya imani kwenda katika lile ambalo Mungu amekwambia kulifanya. Kinachojalisha ni utii wetu mbele za Mungu. Ameniambia nichukue hatua niende, napaswa nichukue hatua niende. Period. Alafu nimwamini. Maisha yetu ni maisha ya imani. Kwa hiyo Ibrahimu alipoitwa baba wa imani, alikuwa anaamini yasiyoonekana. Haleluya. Ambaye anaona mbona ameniambia katika nchi hii, nchi gani? Labda Mungu atajenga mji, sijui. Unaweza ukaspiritualize hilo andiko ukasema Ibrahimu alivyoambiwa nchi Kwa sababu mwenye kujenga ni Mungu. Labda ni ile nchi, ule mji ambao Yesu alisema kwamba naenda kuandalia makao ili mtakapokuwepo na mimi, kwa sababu ule ndio mji ambao utajengwa na Mungu, ambao alikuwa anautarajia, alikuwa na perception yake. Mtazamo wetu hawapaswi kutuondoa katika ahadi ya Mungu, katika kile kitu ambacho Mungu ametuambia. Tunapaswa tuamini tu, alafu tuchukue hatua ili tukapate kumuona Mungu. Sasa kutokana na hayo, Ibrahimu anaamini bila kujali mtazamo wake ukoje, alihesabiwa kuwa mwenye haki. Na sisi twapaswa kuhesabiwa kwa mtazamo huo wa jinsi gani ya kwamba tunamwamini Mungu. Tuwe watu ambao tunachukua hatua, tuwe watu ambao tunataka kumuona Mungu katika maisha yetu akijidhihirisha kwa namna anavyojidhihirisha sawasawa na jinsi ambavyo anatuambia kila iitwapo leo, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Tukisitasita, Mungu hawezi kuwa na amani nasi. Tunapaswa kuishi kwa imani ili pawepo na amani kati yetu sisi na Mungu. Lakini imani inayozungumza ni imani gani? Nimesema ni vile ambavyo Roho Mtakatifu anajifunua kwako katika maisha yako, kwa kile anachojifunua kwako ili ukapate kukifanya. Kwangu ataniambia ya kwangu, kwako atakwambia ya kwako. Lakini anavyotuambia tunapaswa tuchukue hatua ili tulitendee kazi lile ambalo anatuambia. Haleluya. Warumi 12 mstari wa 3. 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 Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa hiyo kila mtu Mungu amemgawia kiasi cha imani, amekugawia kiasi cha kusikia, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Amekugawia kiasi cha kusikia. Hicho kiasi anachokupa hicho ndicho unachopaswa kuchukua na kukifanyia kazi kwa jinsi hiyo hiyo uliogawiwa kufanya, ili ukapate kuona matokeo. Tunajifunza somo la imani kwa sababu tunahitaji kumuona Mungu, tunatamani, tunahitaji kuona udhihirisho wa vitu tunavyovitegemea na tunavyoviona, tunavyovitarajia visivyokuwepo katika ulimwengu wa roho vinakuja kudhihirika katika maisha yetu katika ulimwengu wa kimwili. Sasa Mungu anajifunua kwa namna yake anavyojifunua kutokana na mazingira ya kila mmoja mmoja wetu. Yamkini unamuomba Mungu kwa habari ya kazi, huna kazi, huna namna ya kuingiza pesa mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Pia mchungaji hapo alipokuwa anasema msije mkanielewa ndivyo sivyo, lakini nitasema mchungaji hapa alipokuwa anasema kwamba tunapomtolea Mungu tunamtolea katika vile tulivyo navyo. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kufanya kazi ili akapate kumtolea Mungu. Ni kweli. Lakini haleluya, kuna kazi ya ujenzi pale wa matofali. Alafu nahitaji neema ya Mungu. Mimi nilishawahi kuwa mkurugenzi, sio mimi, natoa mfano. Nilishakuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi 2, 3, 4, 5. Alafu baadaye maisha yameenda kushoto. Sasa maisha hayaendi, alafu mimi ninamjua Mungu, lakini ukweli ni kwamba niliwahi kuwa mkurugenzi mkuu wa mashirika 3, 4, 5. Alafu pale kuna kazi ya kusomba matofali. Si rahisi sana mimi kwenda kusomba matofali. Nimesema msinielewe vibaya. Si rahisi sana mimi kwenda kusomba matofali. Kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo Mungu ameshaniandaa niwe hivyo nilivyo, na ndivyo maana niko hivyo nilivyo. Swala langu linakuwa hivi, ninapomuomba Mungu katika mazingira yangu, ninapaswa kuwa na macho ya kuona katika mazingira yangu ni kiasi gani ambacho Mungu anataka kunisikizisha ili kweli nikapate kufanya kazi na kumtolea Mungu sadaka.
Wa Mungu. Nazungumza maisha ya imani. Unajua imani unaongeza viwango kutoka katika hali yako ya kawaida unaenda katika hali fulani ambayo ile hali ni Mungu akitenda, ukitoka pale ukisema ni Mungu ametenda, itakuwa ni sawa. Niliwahi kuwa mkurugenzi wa mashirika matano, leo nasomba tofali nakuja nasema Bwana Yesu asifiwe, amen. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa mashirika matano, lakini namshukuru Mungu pale nimepata kazi ya kusomba tofali na leo nimekuwepo hapa, nimepata pesa ya kupeleka watoto shule. Halo. Tusiposaidiwa na Mungu tukiingia katika mwili tunakunyang'anya maiki. Nimesema siharibu hicho alichokisema, lakini nazungumzia habari ya imani. Ili ukapate kumwona Mungu anatenda kazi katika maisha yako, kwanza jitambue katika mazingira ulionayo. Hata Musa aliandika vitabu kwa sababu alienda kufundishwa kuandika. Alipofundishwa kuandika, wakati alipokuwa Misri kama mtoto wa mfalme, anajua kuna ujuzi ambao Mungu alimpa. Katika hayo Roho Mtakatifu akajifunua, akatengeneza vitu kutokana na namna yake alivyo, alafu akafanya kazi, vitu vikatokea. Biblia inatuambia tusinie makuu. Sasa wewe hata hujawahi kuwa mkurugenzi wa mashirika matano, alafu una nia makuu kama ambavyo huyu mwingine aliyekuwa mkurugenzi wa mashirika matano kwa habari ya imani yake naye ana nia makuu kwamba Bwana atanipa kazi moja hivi na utafiti, alafu nitakuwa napata milioni 500 600 kwa mwaka. Lakini wewe hujawahi kuwa. Yeye anazungumza katika mtazamo wake, na wewe unataka kunia sawa sawa na yeye anavyonia ili ukapate kumwona Mungu. Halo? Hatuendi hivyo. Nenda kwa kiwango chako, kwa namna yako ambavyo Mungu amekujalia kwa wakati huo. Alafu yuko Mungu anayewainua watu kutoka mavumbini, anawaketisha pamoja na wakuu. Anza kwa namna hivyo unavyoenda, alafu subiri ukuu wa Mungu ukapate kuuona jinsi Mungu anavyotenda kazi. Na wewe ambaye labda unajua kwamba unatembea sijui kwa namna fulani, status fulani, mpaka Roho Mtakatifu aweze kuivunja ile status. Asipoivunja utaomba na status itaendelea kukusumbua, alafu utashindwa kupokea la Mungu, alafu matokeo yake utashindwa kuona kwamba katika ule ujenzi wa matofali unaweza pale ukaangalia ni namna gani wewe unaweza ukawa labda wanajenga. Kwa nini wanajenga? Labda wewe pale ndio unaweza ukawa mtu wa kuconnect vyanzo vya fedha katika ule ujenzi, kwa sababu uko connected. Alafu katika kuconnect, alafu na wewe cha kwako kikaenda mfukoni. Lakini wote tunazungumzia habari ya ujenzi wa matofali, lakini kwa viwango tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tuyatafakari maisha yetu tunayopitia. Tunapozungumza kwa habari ya maisha ya imani, tusipaswe kunia makuu kuliko kiwango kila ambacho Roho Mtakatifu anaweza kutusikizisha. Kwa sababu wengine wanasikizishwa sijui na roho gani. Wengine wanaomba watu fulani wafe ili wao waende, si ni kunia makuu. Watu fulani kwenye position fulani wafe ili wao waende kwenye zile position, kwa sababu Roho Mtakatifu amewaambia. Niliwahi kwenda, niliona tangazo fulani. Mimi sometimes nakuaga mkorofi kidogo. Niliona tangazo fulani wa Kenya wanasema wataombea watu bila kujali elimu walionayo. Mtu anaweza akawa mkurugenzi, wewe nenda sijui. Nikaenda kwenye lile kusanyiko, lakini katika hali ya fujo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ila wewe usifanye, hiyo ni neema yangu, usiige eti. Ukiiga itakupa shida. Nikaenda katika lile kusanyiko, nikafika nikakuta wana mafuta, wana nini, wanawaambia watu haijalishi elimu, wewe omba tu, kama ni mkurugenzi sijui wa shirika gani, tamka, sema kwamba yule afe, alafu mimi niende kwenye ile position. Niliwaambia hivi, baadaye si walikuwa wanawapa watu mic, na mimi nikaomba ili nikapate kusema, yani unaeleza shida zako. Kaambia nyie, kama mmekuja kuiharibu Tanzania, tutawaharibu kabla hamjatuharibu. Hiki mnachokisema sio. Sijui ule ujasiri nilitoa wapi, lakini niliupata tu. Niliwaambia nisisikie tena tangazo kama hilo, wakati hata hiyo mamlaka sina jamani. Mimi sio serikali.
Na kwamba mkifanya kusanyiko tena la jinsi hii tutawaweka ndani. Ibada yao ikaishia pale. Niliposema hivyo, ibada yao iliishia pale. Kaona watu wanatawanyika, watu wakaachwa kwenye mataa wanaangalia, lakini wale watu walikuwa wanakusanya sadaka. Yaani ili ufanye hivyo unatoa pia na sadaka. Sadaka zako za kunenewa. Unatoa sadaka unaenenea. Wewe jamani, wewe hivi viwango usinie makuu kuliko yanayokupasa. Lakini hizo ni fujo zangu, naomba usiziige. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu na atusaidie. Tunapomtazama Ibrahimu baba wa imani, tuwe tayari kukubali kusemeshwa na Roho Mtakatifu katika mazingira yetu. Lakini pia tupime kiwango kile ambacho tunasikizishwa, kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia. Sawa, nimemwomba Roho Mtakatifu kaniambia. Ni kweli Roho Mtakatifu kakwambia. Yamkini sio Roho Mtakatifu, na yamkini ni Roho Mtakatifu. Pima alichokwambia katika neno la Mungu. Hauna uhakika? Ndio maana kuna kanisa, ndio maana kuna kusanyiko, ndio maana kuna viongozi. Njoo ukapata kusaidiwa, na ukisaidiwa simama katika hilo unalosaidiwa, ili ukapate kwenda kwa namna inavyostahiki kwenda. Hayo ndio maisha ya imani. Ukifikia kiwango cha kumjua Mungu kivyako vyako, umesaidiwa, umesaidika, umeimarishwa, umesimama, unaweza ukasonga. Songa mbele, tenda kazi ya Mungu sawa sawa na jinsi Mungu anavyojifunua kwako. Haijalishi maisha unayopitia, Mungu yuko kushughulika na maisha yako. Tujenge tabia kusoma neno la Mungu. Bado narudia pale, kwa sababu hiki ndicho kipimo. Na imani tunayoizungumza hapa sio imani kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu ili tuondolewe dhambi. Naamini, naamini. Ni nje ya hivyo, ni zaidi ya hivyo. Yesu alikufa msalabani ili tusamehewe dhambi, sawa. Na mimi nimesamehewa dhambi, sawa. Lakini nina watu hapa wananizunguka, naona maisha yao hayako sawa. Nimemwomba Mungu, naona kana kwamba hawako sawa. Unamsikiliza Roho Mtakatifu anakuambiaje kwa habari ya hao watu? Application ya hicho kilichoko kwako. Ndio imani tunayozungumza. Kuitendea kazi kile kilichoko katika neno la Mungu sawa sawa na jinsi kinavyofunuliwa kwako katika mazingira yako na kwa eneo lako. Ilikuwa sijui ni siku gani hapa tulisema yeye alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe tajiri. Sasa utajiri wa namna gani? Tunapaswa kuyaishi maisha gani? Mungu atusaidie tufikie vile viwango ambavyo Mungu anataka tuweze. Lakini hata kama tukikabiliana na mazingira yanayopingana na uhalisia, mazingira kinzani, mazingira yanaweza yakagoma. Ibrahimu alivyoitwa kwenda nchi ya ahadi, kulikuwepo na watu. Mazingira sio shida. Picha kichwani inaweza ikagoma kwa sababu Mungu amesema, lakini picha inayokuja kichwani sio. Simamia alichokisema Mungu, alafu baadaye kuna udhihirisho utatokea, kuna vitu vitatokea. Chukua hatua Mungu anapokusemesha. Mwombe Mungu ili akili zetu, ili akili yako ikapate kufunguliwa. Usije ukajikuta unaishi katika nchi ya ahadi katika mtazamo wa picha. Haleluya.